Na mtazamaji, kufikia hapo sina budi la kulitamatisha Kurunzi Mashinani Jumatatu ya leo, lakini kabla sija kuacha, nataka nikuache na makala kutoka jamii ya Gikuyu, ambapo katika jamii ya Gikuyu kutawazwa kwa mzee na kupewa cheo cha Matura Nguru ama kuhani mkuu ni hatua ya mwisho kuhusu kanuni za mwanaume wa jamii hiyo. Hii inaashiria kukamilika kwa hatua zinazotarajiwa kutoka kwa mwanaume wa jamii hiyo. Na kuacha na makala hiyo, mimi ni Khalid Abdullahi, anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Lucy Maua. Hadi panapo majaliwa yake Maulana, kwa heri.
Ngai mwega we mũtangĩri wa ita, mwamũkĩri magongona mandwairwo, Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ, mwene Nyaga twakuhoya, tũhoyaga wendani na gĩtĩo na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ, ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi.
Mapema asubuhi mtaani Karen, kaunti ya Nairobi, baadhi ya wazee wa jamii ya Agikuyu walio na vyeo vya thamaki na atonyi miongoni mwa vingine wamekutana katika madhabahu hato kwa maombi kabla ya kutawazwa kwa mmoja wao Njathi wa Mbatia na kupewa cheo cha juu kabisa cha mzee wa kiroho wa jamii hiyo, Matura Nguru.
Nĩgĩgathira njamba cia itana.
Mzee alikuwa ameteuliwa wa mwisho, aliteuliwa 1946 na alikuwa pia mzee mkongwe, na wakati wake ukafika akalala na mababu.
Tumempatia heshima, tukamuinua kutoka chama ya Matadi ile mimi niko, tukampatia Maturaguru.
Ũtũitũre na mũrobi waku na nĩguo wamũkĩre mahoya maitũ. Thai thathaiya Ngai thai.
Baada ya kukamilika kwa maombi, wanaelekea kwenye uwanja ambapo mzee huyo atatawazwa. Sherehe hiyo ilirembeshwa huku wanawake kwa wanaume waliovalia mavazi ya kitamaduni ya jamii hiyo wakikutana ili kushuhudia tukio hilo adimu.
Ni yule anapitia katika ngazi zote za wale wa Kikuyu wa kitamaduni ya Ukikuyu. Amepita hizo ngazi zote. Alikuwa mzee wa Matadhi.
Akiandamana na wazee wanaojulikana kama Adhamaki, Njathi wa Mbatia anawasilishwa kwa hadhira hiyo kabla ya sherehe hiyo.
Leo muno tunakaribisha hiyo mgeni anaingia.
Nyimbo, densi na shangwe zinatanda huku Mbatia akijitayarishwa kutawazwa.
Wega no tugi waku ũrogĩa na Maturaguru Njathi wa Mbatia. Thai thathaiya Ngai thai.
Mbatia atakuwa ametoka kwenye kikundi cha wazee kijulikanacho kama Matathi. Akiwa amevalia vazi jeupe, Njathi wa Mbatia anaandamana na wazee wa jamii hiyo wanaojulikana kama Adhamaki na kupatiwa zana za kitamaduni ambazo zitamsaidia kutekeleza jukumu lake lipya.
Zamani alikuwa anavaa kama hizi tuko nazo, lakini hizo vazi amevalishwa siku ya leo, na hata ile mbuzi ilitoa hiyo dhabihu ilikuwa ya white kabisa, haikuwa na hata kadote. Alivalishwa hizo nguo kwa sababu yeye ni mzee wa amani, siku zote ni amani.
Anavalishwa vazi jeupe, anapewa kiti cheupe na kutawazwa kama Matura Nguru.
Rwa kana na rwa gatano rwa Matura Nguru njamba.
Alipewa hii ya kubariki, alipewa kitu inaitwa Muthegi. Muthegi naye ni ya kuongoza, na kwa hiyo Muthegi wote watatii kulingana na ile maneno mzee atasema. Sisi zote tutanyenyekea kwa hiyo Muthegi. Alikalia kiti ya Jongwa. Hiyo Jongwa ni kuonyesha ya kwamba amefika kiwango atakuwa akipatiana maneno ama akiongea akiwa amekaa chini, mzee wa imani.
Ũtũitũre na mũrobi waku na nĩguo wamũkĩre mahoya maitũ thaitha Ngai.
Majukumu yake sasa ni pamoja na kuongoza jamii hiyo kwa maombi dhidi ya magonjwa, majanga na pia kuwa balozi wa amani na umoja miongoni mwa majukumu mengine.
Jamii yetu inamupatia heshima hiyo ili awe akiongoza sisi kwenda huko mlimani kuomba Mungu ili aweze kuunganisha jamii za Wakikuyu na jamii zile zingine.
Vile kulikuwa na kiangazi, Matura Nguru ataomba na mvua itakuwa mingi, na ataenda kuomba ili kuomba ugonjwa iishe katika nchi yetu na nchi zote katika dunia hii.
Kwa upande wake, Njathi Wambati alifurahishwa na hatua hiyo baada ya kukamilisha kanuni za jamii hiyo ambazo ni Hako, Ndegwa, Horio na Mataathi.
Ũiguano wa Gĩkũyũ